Guys, salamu alaikum. How are you? Mnajifilaje? Mnajionaje? Mnajidaradaraje? Guys, I am back. Nawashukuru sana wote kwa love na support, kwa wanaomtuza kungwi. Pia nashukuru kwa kila kitu, nashukuru. Nawashukuru sana kwa love na support. Nahitaji sana views zenu na naomba mukue mna jamanini, maneno mingi mpaka mengine nayasahau. Naomba muwe mwaendelea kuangalia adverts. Adverts ni muhimu sana mkiangalia, it benefits me. Alafu kuna wengine nataka kuaddress, kuna jambo moja nataka kuliaddress sana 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 sana. You guys, wale wenye kucomment hapo, oh, sijui dada jistiri, sijui dada jifanyeje jifanyeje jifanyeje. Jamani, ni kama mnatafuta channel za darasa, za darsa, za dawa, ziko channel za dawa. Channel yangu si ya dawa. I hope tunaelewana vizuri what kind of person I am. Kama hamujaelewa channel yangu vizuri ni kuhusu nini, please go to the description, read about me, read about my channel, elewa channel yangu vizuri. I am so not interested kuambiwa about my dress code, venye nitavaa, venye nitaongea, venye nita address tu wanawake, nisi address wanaume. So by the way, kwa wale ambao hamujui, kwenye YouTube hakuna option kwamba my content is for women only. No, my content is for everyone. Mkitaka mnasikiza, mkitaka msikizi, venye tu mtajisikia nyi wenyewe. I felt like I should tell you guys, kama mnatafuta YouTube channel za dawa, ziko YouTube channel za dawa. My YouTube channel is about me, is about my life experiences, is about me talking about the things zenye watu wengine hawawezi kuongea, the things that people just dust off, that people normally just swipe, sweep ama ni swipe, ambazo wao huzifagia chini ya carpet wakazificha, ama chini ya friji ama chini ya kabati. Mimi natoa uchafu wote naongea, kwa sababu si kila mtu ambaye weza kukaa akaongea akafundisha wenzake jinsi ya kuosha matako and all. You get me? So wale wanaotaka nijistiri sijui nini, tafadhali head to another better channel, a dawa channel. My channel is not for dawa, it's about me, it's about my life experiences, it's about stories, mauhondo, unajua tena miosho, ukungwi and all that. Jamani, ni leo nataka tuongee kuhusu jambo moja, jambo linasikitisha sana hili. Utakuta saa zingine mtu amezeeka lakini hataki kuachilia kamba, amekaza kamba. Leo nataka kuongea kuhusu wale watu ambao ujana wao hawakuutumia vizuri. Niacheni, niacheni nitumie ujana wangu. Kama siku zitaniishia, kama bado natumia ujana wangu, basi nina mazuri yangu pia ambayo yataenda kuhesabiwa, lakini si ati oh, tubu tubu, bado sijakinai. Sawa, nimechoka lakini sijakinai. Sawa, kwa wakati, kwa muda, unajua everything has its own time. Kila kitu na wakati wake, kila kitu na wakati wake. It's a good thing nimeaddress kuhusu wale wenye kucomment, oh jistiri, oh sijui nini sijui nini. It goes well with the topic today. Mshasikia? Kwa hivyo guys, nataka kuambia kitu kimoja. Unajua pia si ati vitu vingine si ati lazima uzeeke. No, kama mimi mwenyewe hapa ninavyowaambia, me I don't think I wanna grow old. I wanna be young forever. Mazee, hebu niangalieni sasa, mi nikizeeka jamani nitakaaje? Riririri, hebu niacheni. Hata nikizeeka mimi mmoja wao, mimi sitokubali kuzeeka, lakini unajua pengine nitakuwa nimechoka, lakini pia nitakuwa najieka vizuri, yani sio ile kuzeeka vibaya, basi umezeeka mpaka kucha za miguu zaanguka zenyewe. Hapana jamani, ni ukizeeka zeeka kistaarabu. Ndo pale mnaambiwa yani mkule healthy, eat healthy, exercise, fanyeni hivi na hivi, yani jikipini busy ujanani, ndo pale mkizeeka muzeeke vizuri. Kuna vitu vingine tunafaa tufanye ujanani, si uzeeni. Sawa, uzeeni mwenyewe unaweza kutoka au jipeleke we, pengine umezeeka na mpenzi wako. Kama sisi hatuna wapenzi wa kuzeeka nao eh?
Kama sisi mtatupata tukirandaranda huko tukiwa wazee, pengine na watoto wetu, that's all. Lakini kama sisi tushajikubali, we were not meant to get old with other people, kwa sababu hatuwezi sisi wenyewe ma control freak tuko wengi, najua. Say hi. Anyway. That was a by the way. Sawa, kama utajikuta we pengine umezeeka na mpenzi wako, si sasa ndo umeanza kucharukwa. Umeanza kucharukwa, mtu mzima ndo enda sasa kutafuta visichana vya miaka 20, visichana matiti imewasimama, waenda kutafuta visichana vya miaka 23, 25. Mzee wesi unatafuta kufa jamani? Ama kinyanya umezeeka ndo mwanzo. Zeeka na mpenzi wako vizuri, umeelewa? Jipelekeni, nendeni mkajipumbaze, kama ni mahotelini, kama ni mahali mmesikia kuna karumba kanacheza, nendeni mkajipumbaze. Lakini si ati wewe ndo umeanza kuwa mtu mzima, wewe ndo mwanzo enda kutafuta mambo ya ujanani ambayo hukuyafanya. Pengine ujanani mwako ulikuwa ukiona wenzako wakipeleka mahonda, na wewe mtu mzima enda tafuta honda, baba si watafuta kufa. Bibi wewe usichanani mwako ulikuwa ukiona mastripa ukiwadharau, look at her, she's a prostitute. Utu uzimani kwako ndo enda kutafuta pole dancing lessons, enda kujifundisha. Jamani, mambo mengine tuyaache yazeeke. Kujipumbaza si kubaya, ukizeeka kujipumbaza si kubaya kabisa, lakini kila kitu na wakati wake. Kama juzi nilikuwa na mtu mwingine hapo, mtu wa Uber, akaanza kuniambia jamanini, mambo mengine watu wakizeeka wayaache. Nimeenda kuona jamaa mzee yuaishi kwenye apartment, hiyo apartment yaishi Maslay Queen tu. Yeye yuaishi hapo, sijui kama yuaishi hapo ama huwa yuenda kwa Slay Queen wake. Mambo mengine. Sasa mzee kama huyo, alafu for the past few days stories za Viagra zimekuwa nyingi sana. Wazee wanakufa kama maumbo hapa nje. Wazee wanakufa cause they have to prove a point, eh? Huyu msichana mdogo hapo ako moto, ana moto. Msichana mdogo ana moto, mwili wa mwaka moto, mwili una joto. Wewe baba mtu mzima, wajua kabisa ile ngoma huwezi ipiga, huwezi ipiga, huwezi pambana nalo lile goma, goma zito, huwezi lipiga lile goma. Wewe mzee wenda tafuta vitembe uvipige ba ba ba, wakati wa kumbana na lile goma sasa ndo uko kasi wapiga ngoma, pressure imepanda, sukari imepanda, moyo umepiga kukata, umekata kupiga mpaka nimesahau kuongea, moyo umekata kupiga. Baba wewe wenda mwambia Mungu nini? Mungu wako wenda mwambiaje? Wenda mwelezea nini? Ulikuwa wafanyaje fanyaje? Watu watasema siku zake zimefika, lakini my friend umechochea kuni mwenyewe. Kweli siku zako zitakuwa zimefika, maana ingekuwa hazikufika siku zako hungeenda, lakini umechochea kuni mwenyewe. Unajua mambo mengine, vitu vingine vinaenda na miaka na age na umri. Tusipitishe miaka kwa sababu tunataka kuprove a point kwa watu, tunataka kufanya hivi na hivi, umeelewa? Tusifanye kabisa, tusijipitishe miaka yetu tukayapeleka mbele ama tukayarudisha nyuma. Let us try to live according to our age. Kuna vitu vingine ukifika miaka fulani hauruhusiwi kufanya. Kuna vitu miaka ikifika huruhusiwi. Yaani hata society pia ikikuangalia hivi inakuona tu huyu ni mtu mwingine mpumbavu. Ama unapata mizere mingine wakati ishazeeka ndo mwanzo inatafuta vivulana vidogo vidogo, visichana wanaanza kuhang out na watu wadogo wadogo. Yaani mpaka unaangalia hii squad mpaka unasema sasa huyu mzee anafanya nini na hao vijana? Hao vijana wanaongea tu mavi, hata akili hawana. Huyu mzee anafanya. Kuna stage fulani ya maisha yake alipita, aliruka. Ndo mkaambiwa mkiwa wadogo, jamanini, my younger sisters, my younger brothers, I am talking to you sahi, achaneni na wao wazee. Hata sahi sitaki kuongea na wao. Nawaambia sahi, live your life to the fullest. If there's something you have to do, do it. Do it. Learn your lessons your own way.
Ishi maisha yako, jifunze yale makosa yote ambayo utafanya kwenye maisha yako ndio lessons ambazo kesho utakaa hivi. Like me, I've learned so many lessons. The heart that I have in me will remain to be scars. Those scars make me who I am, make me strong. If only people knew, they would never hurt me. Because every time a person hurts me is every time that a person gives me strength. Wakati mtu anani hurt, ndo wakati mtu ananipa strength. Little do they know they are making Sabrina, they are making me as a person. So young people out there, please try, try, try. Live your life to the fullest. Sijawaambia mwende huko mwanze kufanya mambo za ujinga, but live your life. Do things zenye unajua ukifika age fulani hivi, ma 40s, ma 50s, you won't want to do those things again. You get? Like utakuwa umechoka nazo, ni nini hujaona? Unajua, the things you do now are the things your kids are going to do. It's the same thing. Lakini wewe umekimbilia maisha, umeenda, you're stuck in a marriage from sijui when you are 17, you're stuck in the same marriage. 20 years later, you're tired of the marriage. You get out of the marriage. Unaenda kuanza. Hata ukisema you want to fuck around like young people do, you want to meet men, you want to meet women, do you even know how you're gonna start protecting yourself? Utaanzaje kujiprotect? 'Cause wewe ni mtu ulioleka ukikuwa na miaka 18, pengine it was arranged marriage, pengine it was love marriage, ilikuwa kerere yako. Kama mimi nilikuwa na kerere yangu na nikaolewa, but it didn't last. So imagine kama I was married that young, alafu niende nikae kwa hiyo marriage for 20, 30 years, and now I'm tired. And now I'm seeing my kids do the things I never did. And I want to do them with my kids now because I never did them. Imagine ni picture gani wewe saa hiyo ushakuwa mtu mzima, unafaa ukuwa umekaa unaangalia tu watoto wako wanakuja wanakuletea story ya life zao, what they're doing with their lives, where they're fucking up. You tell them, mazee, hapo you're fucking up. Wewe hiyo time ndio uko moto 'cause uliruka stage fulani. I'm not saying it's bad to be in a marriage for 30 years, jamanini. Don't twist my words up, because many of you hata mungojagi video iishe, amusikizi chenye mtu anawaambia, musha comment. These comments, listen to the video, absorb the video. Kama kuna mahali nimekosea, raise it up. But si mnarukia tu hapo. Sijasema kwamba marriage that will last 30, 20 years is bad. No. But wewe kama wewe, hii marriage yako ilianza wapi? Imelast 30 years. Huyu mwenzako naye aliruka hiyo stage na wewe, ama yeye alikuwa ameishi maisha yake, wewe ndo uliruka that stage? You get? So kama unapata pengine bwana ni mkubwa kidogo ya bibi, bwana alikula life yake vizuri, bibi hakuwahi kula life yake. Umeona? They've stayed in a marriage 20 years, 30 years, and now this wife anajipata, hey, kuna vitu nyingi mi nilisacrifice na huyu mwanaume, let me go out there and start it all. She goes out there, but little does she know, she doesn't, hata unaanzaje, you as a grown up, you don't know how this, unajua life inaenda ikievolve. Unaona venye tuliletewa mambo na HIV, it took some time mpaka watu waanze kujua kujiprotect. It took some time before people started learning about protection. Oh, kumbe mtu unafaa kuvaa CD. Remember those campaigns zenye zilikuwa zina hit mambo za CD na nini na nini, mpaka time yenye watu walianza kufocus. And trust me, there are still people out there, reserve areas, rural areas, they still don't know mambo na protection, mambo na venye before ulale na mtu unafaa uvae CD, ufanye hivi, ufanye hivi. The same thing with this woman mwenye aliruka a certain stage of her life. Imagine this woman right now is about 50 years. She was married when she was 16.
So unajua hizi marriage za watu wa kitambo si marriage zetu zenye tunaweza kukaa chini na bwana mwanze kuambiana, "Hey, you know there's this pill called this and this, ni ya protection. You know kuna hizi vitu zinaitwa ARVs." Ni hizi marriage za kitambo, they were so, walikuwa watu wa stara sana, mpaka kuna vitu vingine ilikuwa bibi na bwana hawawezi ongea, wao ni kufanya tu action, kufanya tu vitendo. Tena vitendo wenyewe pengine ilikuwa ni kupandia na juu na hivyo imeisha. So in a stage like that, unapata hajielewi huyu mwanamke, hajielewi ama huyu mwanamume hata hajui kujiprotect. Unapata lisponsor liko hapo, lisponsor alijua hata mambo na CD. You girls will tell me if this is true or false. Hamjawahi patana na sponsor ajui hata kuvaa CD? 'Cause alipita hiyo stage wakati people walikuwa wanafundishwa hizi vitu. Ni kama saa hii mambo ya corona. Unaona venye si tulianza kufundishwa mambo ya corona, tukaambiwa, social distancing, washing your hands, don't touch your face, don't touch your nose, don't touch your mouth, wear a mask when you want to cough, unajua hizo vitu zote zenye tulifundishwa. While Tanzania walikuwa skeptic about it, about corona, kuna corona. Now is when they are starting to learn that kuna corona, unafaa ujikinge hivi na hivi, ujifanyie hivi na hivi. Wakati sisi sahii it's normal for us right now, it's normal. Corona is normal for us. Si kwamba it's normal for us tushakuwa infected na corona, no. It's normal for us, tunajua unavaa mask ukikuwa barabarani, hutaki kukaribia mwenzako, 'cause ishatuingia kwa kichwa yetu. But imagine this woman, this man mwenye akupata hiyo stage ya hizo STIs wakati zinaingia, hajui venye anafaa ajiprotect, ajifanye nini, imagine him or her right now. Yani yuko rahisi sana kukuwa infected, yuko rahisi sana kuharibikiwa na maisha yake just because anapitia midlife crisis. Midlife crisis ni wanawake wanapitia menopause, midlife crisis, wanaume midlife crisis. So imagine anapitia this kind of crisis in his life or in her life, not knowing the dangers of this world right now. Like, this is a new world. Ama wewe kama mwanamke umetoka kwenye maisha kama hiyo, umeanza sasa, umeanza peke yako 'cause ulipitwa na maisha and now you're all crazy, you're in this midlife crisis shit, right? Unaingia social media. Nishaongea about protection, about social media. You go into social media, you're very guy. Bundles zimeanza kukatika za kizungu. Nimeongea kizungu kingi lakini leo. Ririri. Sikizeni. Huyu mtu anaingia social media, she's very vulnerable, eh? Ako very vulnerable. Hajui mambo ya social media, hajui mambo ya internet. Yeye maybe is talking to everyone, hajui kwamba sisi watu wengine huwa tunalenga, kwa sababu watu wengine ni wajinga, ni mapervert. Pengine atatumiwa mtu tu fulani hivi aanze kumwambia, "Oh, nakupenda," nini nini. This person is desperate. Amepata kaboy, amepata kadem kadogo kwa Facebook hapo ama kwa Instagram, ameanza kumtongoza, ameanza kumwambia, "Haya, send me nudes." This older person, this elderly person, this person that passed his age, angekuwa ako social media at that time, ako social media at this time, venye it's very dangerous. This person ends up sending nudes. Ako very vulnerable, hajui anafanya nini, hajui the world out there, it's not his world anymore, kwa sababu time yake imeisha. Na sisemi time ya mtu imeisha ati oh basi hauna roho. No, unaweza kuwa kwa social media, have fun, talk with your family if you have kids out there. But kuna vitu fulani hivi you're still vulnerable to, 'cause you still don't know. Haujui hii maisha. The lives we are living right now, it's the street lives. Si life ya watu age na wazazi wetu. It was much safer back then. It wasn't that safe, but it was much safer back then than maisha tunaishi sisi sahii. Right now it's really, really bad.
Mshaelewa? So jamanini, tuishi kwa miaka yetu, tuishi according to our age. Kuna age unafika mahali, kuna vitu vingine unafaa uabstain navo, kuna vitu vingine unafaa uache, unafaa ndio hawa masponsa mnaona hapa nje na hawa mashuga mami ni stage fulani tu walimiss kwenye maisha yao, ndio wako hapa nje wanajifanya wendazimu. It's not like they really need the young pussy ama the young strong dicks. No, it's a stage they missed in their lives. Kwani how many older people are in this world and they're not doing these shitty things these sponsors are doing? Kwa sababu waliishi maisha yao at that age. They did everything at that age. So they don't have to prove a point now that they've made money, they've worked their whole lives. Wamefanya kazi maisha yao yote, wasiwadanganye, wamefanya makazi. There was a time hata wao walikuwa hawana kitanda, hawana mattress. Hawa masponsor mnawaona hapa nje. Not most, not many of, maybe 2% of these sponsors you are seeing out here were born with money. Most of them, they had to work their whole lives to make that money. You get? So guys, wasitudanganye akili zetu. Kama walipita stage fulani ya maisha yao, let them deal with their own lives. Wasikuje hapa unapata sponsor amepata kadem kadogo basi anamcharusha akili kweli. Sponsor amepata dem mdogo basi anamcharusha dem akili mpaka dem amekuwa hajielewi. Kwa nini? Anataka amfanye kama shit, amfanye kama kitambara fulani hivi. Just because he couldn't do that when he was younger. Maybe he didn't even have looks, he didn't have money, he didn't have shit. So women didn't want him back then. You see how women don't want young men right now. It was the same shit back then. It's never changed. It's just a cycle. It goes on like that. Usisikie ati mapenzi yetu kitambo tulikuwa tunapendana tu hivyo hivyo. Uongo, wasiwadanganye. And if there's any older person here, come and tell us. Come and tell us, please. Sawa, wako wale 11111 ambao watakao wavumilie. Hata sisi sahii tukiamua kukaa kuvumilia, si tunakaa tunavumilia. So it was the same back then. Kuna wale walikuwa wanaweza kujinyima wakae wavumilie, na kuna wale pia walikuwa like, eish, huyu sasa boy hana kitu, hebu acha tukatafute yule sijui ni anafanya kazi sijui wapi, anafanya kazi sijui wapi. And by the way, kitambo hakukuwa na hizi social media, so you had to socially walk and go and actually look for these sponsors and do all that shit. So it was the same thing. Binadamu ni wale wale. These older people you see out here ndo sahii wanataka kuanza kurave, sijui wanaanza kutaka sijui kwenda dundana, sijui visichana vidogo vidogo, viboi vidogo vidogo. Kuna stage walipita kwenye maisha yao. Si ati ni pesa inawasumbua. Pesa haijawahi sumbua mtu. Pesa haijawahi sumbua mtu kabisa. Kwa hivyo wewe ukikuwa na pesa, ukilala na pesa, huwa inakusumbua, inakuasha, inataka ukatafute tu msichana mdogo upate hiyo pesa. Pesa haijawahi sumbua mtu. Ni stage ya maisha yako uliruka. You missed a stage in your life. So jamanini, let us live our lives. Tuishini maisha yetu at the fullest sahi. Kesho tusiende tukajiaibisha, tukaanza kuambiwa, oh, umemwona Sabrina nzeeka lakini apenda vijana vidogo vidogo. Haya, vijana vidogo vidogo venyewe ndio hivyo viko baki barazani hapo. Yule Sabrina ni mzuri kweli, ana pesa kweli, atupa pesa kweli, hata marungi leo ninunulia nje, lakini bwana kitandani bwana ashazeeka, ashapiga mileage. Umekaa unadiskasiwa kwa sababu ulipita maisha yako fulani, stage fulani uliruka, basi umekuwa wewe ni discussion, unadiskasiwa. Oh, mwana mzee fulani, yule mzee bwana mle, babe, ukimpata yule mzee mle. Kwa sababu nini? Ataka kujifeel young. Kuna kitu fulani inamsumbua, he wants to feel young again. Sasa unapata mtu kama huyo, ndo pale ya mabuzi mabuzi mabuzi, ndo kama hivyo. Kuna stage fulani ya maisha yao walipita. Jamani, let's live our lives to the fullest, eh? Msikae hapa kusikiza watu sijui nini nini nini. Live life to your fullest, but akili kichwani mwako, eh? Usiende kufanya madanga huko uka Sabrina ndo amesema. We, sitaki mimi, msinitaje. Mshasikia, mi nawaambia venye iko. Mwataka muisikize venye iko, muifate venye iko, msiende kuongeza chumvi kisha mkasema ni Sabrina. I don't want that, eh? Kwa hivyo guys, tell me what you think. Tusipite stage za maisha yetu. Let us live according to our lives. Yangu ni hayo tu. Na wazee huko nje wenye kula kula Viagra, tafadhalini acheni hiyo tabia. Mnakufa, mnaacha mafamilia nyumbani just because you wanted to prove a point to a very young girl. Huyu msichana atapata makende zingine nyingi sana zitamtombatomba huko nje. Usikufe ukaacha familia sababu ya msichana mdogo. Thank you guys. I love you guys so much. Subscribe, comment, share, like. Ilikuwa nimesahau kusema. Basi niacheni, ninasahau kusema. Haya, mwataka kuniua tayari. Comment, like, subscribe, share. I love you guys so so much.